Mtoto mwingine ametolewa skrew kwenye mapafu yake kwa kutumia kifaa chenye kamera na kwenda kuinasa kisha kuitoa, ambayo alikuwa akiichezea kinywani mwake wakati akiwa shuleni na hatimaye kumpalia kisha kukwama na kushindwa kutoka. Bingwa magonjwa ya mapafu na mfumo wa upumuaji Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Mwanaada Kilima amesema mtoto huyo alipaliwa na skrew hiyo siku 4 zilizopita ambayo iliingia kwenye mapafu yake na kusababisha kukohoa sana na kushindwa kutoka kwa njia ya kawaida. Msafiri Chatanda ni mzazi wa mtoto huyo ambaye amewashukuru watoa huduma wa hospitali hiyo kwa jitihada kubwa walizofanya tangu walipofikishwa hospitalini hapo na kufanikisha kutoa skrew hiyo. Chatanda amewaasa wazazi wengine kuwa watoto wamekuwa na desturi ya kuchezea vitu, lakini hakuna mzazi anahangaika kumkumbusha mtoto madhara yake na kuona kuwa ni kitu cha kawaida. Katikati ya mwezi huu, jopo la madaktari bingwa wa upasuaji wa kifua na moyo, mapafu na mfumo wa upumuaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili walifanikiwa kuondoa shanga ya plastiki iliyokuwa imekwama katika pafu la kulia la mtoto mwenye umri wa miaka 5. Aidha, mapema siku ya jana, daktari wa magonjwa ya mapafu na mfumo wa upumuaji Dr. Hedwiga Swai akishirikiana na wenzake walifanikiwa kumtoa mama mwenye umri wa miaka 53 ganda la pipi kwenye pafu lake la kushoto alilodumu nalo kwa takriban miaka 11 kwa kutumia kifaa maalum chenye kamera kilichopelekwa moja kwa moja hadi lilipo na kulinasa kisha kulitoa. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.